Yaga ni mwenyeji kutoka manispaa ya halmashauri ya Iringa mjini.
Enjoyable listen. Lulu is a blend of Amapiano and Bongo Flava, in which Mbosso and pianist Mufo Monzoa have alongside Chef English,
Ni mfugaji wa mbuzi wa kisasa wa maziwa. Hawa mbuzi nimeanza kufuga toka mwaka 2012. Kwa mara ya kwanza nilinunua kwenye maonyesho ya Nane Nane Morogoro. Nimeendelea kuwafuga na ufugaji wangu nimekuwa ninawapunguza baada ya kuwa wanaongezeka kutokana na eneo langu la ufugaji.
Mbosso made his intention clear that he is shutting the door on the relationship and that is why he is changing and creating
Na faida ambayo nimekuwa nikiipata, hii mbegu imekuwa ikitoa mbuzi, inatoa mapacha.
Mbosso details how this affair changed his cynical outlook on While named Heartbreak, the production has undeniable appeal that is sure to get you moving.
Kwa hiyo kwa mwaka wanaongezeka kwa spidi, lakini pia napata nafasi ya kuwavuna na wavuna wanaokuwa wakubwa na wakiza wadogo, ili niwe mfugaji endelevu.
The intriguing part of the song is is joined by
Lakini pia katika hilo inanisaidia kupata kipato kwa ajili ya kujikimu mimi maisha, watoto wangu, hata pia kuwahudumia wao wenyewe hawa mbuzi.
that makes the song even cooler. Lulu is a perfect listen if you want to get and Go listen more reviews, visit www.
Lakini pia napata maziwa ambao ni mazuri sana kwa afya ya binadamu. Hasa wateja wangu wakubwa ni wamama wengine ambao ni wafanyakazi wa serikali, wana changamoto makazini. Kwa hiyo maziwa haya yanawafaa sana kwa watoto wao. Lakini pia wengine wenye vidonda vya tumbo wamekuwa wakitumia pia, wanasema kwamba ni huwa inaleta unafuu mzuri kwenye afya zao.
Tanzanian singer Mbosso has released a new banger titled Umechelewa, and we can't seem to get enough of it. Umechelewa is a typical Bongo Flava tune that explores themes of love.
Lakini pia napata mbolea na bustani ndogo ndogo ya mboga mboga mashambani napeleka mbolea, nyingine ikizidi huwa nauza.
With his perfected skill of songwriting, Mbosso crafts a delightful tune with lyrics that
Kwa hiyo ufugaji huu mimi kwangu naona ni faida tu. Kwa hiyo ninashukuru sana ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi wa habari kwa kunitembelea kwenye banda letu la manispaa ya Iringa, na nawakaribisha watu wengine wafuge huu ufugaji kama hivi inavyoonekana kwenye hili banda. Eneo ni dogo, lakini unaweza ukaweka mbuzi wako ukaishi vizuri kabisa.
Hawa mbuzi wanapatikana wapi?
Hawa mbuzi mimi napatikana manispaa ya Iringa mjini, nipo maeneo ya Mkwawa. Ninawafuga kwa kuwatoa nje na kuwakatia majani. Kwa hiyo ninawakaribisha wanataka kunitembelea, nitembelee. Karibuni sana.
Na labda pengine tuambie kwamba mbuzi mmoja anaweza akauzwa kwa shilingi ngapi?
Thamani ya mbuzi mmoja ni shilingi 300,000. Hiyo ndio thamani ya halisi ya mbuzi, ni shilingi 300,000. Watoto ni shilingi 150,000. Kwa hiyo ninawasihi Watanzania wenzangu waingie kwenye ufugaji, sababu kisha tu mbuzi wawili, akizaa mara moja utapata watoto wawili. Kwa hiyo kwa mwaka anaweza kazaa mara mbili mpaka mara tatu, kutokana na jinsi wewe mwenyewe utakavyoamua. Kuzaa mara tatu maana yake hautafaidi maziwa, ila utafaidi watoto. Kuzaa mara mbili utafaidi maziwa. Kuzaa mara moja utafaidi maziwa sana kuliko kupata watoto. Kwa hiyo hiyo ni uamuzi wa wewe mfugaji, unapendelea nini katika namna ya ufugaji wako.
Asante, nakushukuru sana mfugaji, nikutakie majukumu mema.
Asante ndugu.
Asante sana.
Asante sana.